Unaweza ukakutana na binti, unamuuliza wewe binti, inakuwaje? Yaani wewe mbona ni muuni kabisa? Unamshauri yule binti, anakwambia fuata yako. Anatembea na watu kabisa hadi 7 hadi 10. Unamuuliza wewe unawezaje kufanya hivi? Anakwambia hebu achana na mimi, achana na mimi. Ndani yake kuna nini? Kuna wapangaji. Unamshauri kabisa, wewe hebu tulia. Anakuambia achana na mimi. Biblia inasema yule mtu kwenye kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza na kuendelea, makao yake yalikuwa ni makaburi, akawa akijikatakata kwa mawe. Ikafikia hatua akasema ni yule kaka kichaa yule. Unajua kuona mtu anafika sehemu anaiba, anakamatwa, anapigwa, alafu anasema jamani, sameheni mimi sirudii tena. Baada ya siku mbili tatu bado ana nundu, anamnyemelea kuku wa mtu, anaiba, anakamatwa tena, anapigwa tena, anapigwa, anasema jamani, mimi nilisema sirudii tena. Baada ya siku mbili tatu tena unamshangaa anachechemea tena, anaangalia sehemu ya kwenda kuiba tena. Unadhani kitu cha kawaida? Kuna wapangaji ndani ya mtu. Tatizo la kiroho halihitaji matibabu ya kimwili. Tatizo la kiroho linahitaji matibabu ya kiroho, linahitaji daktari wa kiroho ya jina Yesu. Watu wengi wanakosea kwa sababu tatizo la kiroho wanalitaka litibiwe kimwili. Mashetani yana uwezo wa kumwingia mtu, na baada ya kumwingia mtu hali yake inakuwa mbaya.
Na kuzuia mapepo au mashetani yasiingie ndani ya mwili wako. Amen. Waefeso 4 mstari wa 27. 1 2 3. Wala msimpe ibilisi nafasi.
Manake shetani ukimpa nafasi ana uwezo wa kuingia ndani ya mwili. Ndio maana Yesu Kristo akasema
msimpe ibilisi
nafasi. Shetani akipata nafasi ana uwezo kabisa wa kuingia ndani ya mwili. Yesu Kristo akati anafundisha akasema wala msimpe nani ibilisi nafasi, kwa sababu shetani akipata nafasi ana uwezo kabisa wa kuingia ndani ya mwili. Shetani aliwahi kumwingia Yuda, yupo karibu na Yesu Kristo, lakini shetani akafanyaje? Akamwingia.
Luka 22 mstari wa 3 hadi wa 4. Tusome 1 2 3. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani majemedali jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Amen. Mstari wa 3 unasemaje? Shetani
akamwingia Yuda. Kumbuka Yuda alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa kwenye semina, Yuda naye alikuwa yupo kwenye zile semina, yupo karibu na Yesu, anahudhuria semina zote, anahudhuria mafundisho yote, yupo karibu na Yesu, lakini shetani akafanyaje? Akamwingia. Kumbe shetani au mapepo yana uwezo kabisa wa kumwingia mtu. Namna gani ya kuzuia mapepo au mashetani yasiingie kwenye mwili wako? Namna gani? Kusali sio tatizo. One mistake, one goal. Yaani ukimpa nafasi tayari. Shetani akamwingia Yuda aliyekuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, tena alikuwa ni mweka hazina kabisa. Wakiwa wanatembea sehemu wanakwenda kupiga gombo, Yesu anakwenda anamuuliza Yuda, leo kuna kiasi gani leo? Yuda anamwambia Bwana, kuna kiasi fulani. Maanake alikuwa yupo. Leo nafundisha namna gani ya kuweza kumzuia, kumdhibiti. Mapepo huwa yanakaa ndani ya mtu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 45,
tuangalie mapepo huwa yanakaa ndani ya mtu, yana uwezo wa kukaa ndani ya mtu. Ukawa unatembea lakini kumbe mapepo ameweka kikao ndani ya mtu. Itakuwa vizuri tukianzia 43 tukapata picha kamili. Amen.
Neno la Mungu linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Manake mapepo huwa yanaangalia mwili wa mtu kama nyumba. Hapa ni Yesu Kristo anazungumza, alafu anasema hivi, akirudi akikuta imesafishwa, maana yake hujakaa sawa, umempa nafasi shetani. Anasema hivi, aha, anakwenda kuwatafuta wengine 7, alafu hali ya yule mtu inakuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza. Hali ya yule mtu inabadilika. Kama alikuwa anaumwa mikono, utashangaa na miguu anaumwa, hawezi kutembea. Alikuwa anasikia jamani, miguu imevimba, mara mgongo haueleweki kabisa. Mapepo yamekwenda kufanya kituo, yanaingia ndani ya mtu, Nayo. Marko 5 mstari wa kwanza utaona kuna mtu alikuwa na jeshi la pepo, yaani ni mtu anatembea, lakini ndani mwake akawa ana jeshi la pepo. Nasema legion. Legion manake ni jeshi la pepo, likawa limekaa ndani ya nani? Ya mtu anatembea, lakini ndani ya mtu. Biblia inasema hivi, yule mtu wakamfunga kwa kamba na minyororo, lakini akafanyaje? Akaikatakata. Ikafikia hatua akasema hivi, huyu mtu tumwache. Makao ya yule mtu mwenye pepo yakawa ni makaburini. Pepo au mashetani yanapomwingia mtu huwa yanambadilishia makao yake. Makao yake yanaweza kuwa ni kwenye magonjwa tu. Unashangaa mtu anaumwa, unatoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu, unatoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu, anakuwa anaumwa mpaka inafikia hatua anasema huyu mtu ameshindikana. Ndio maana unaweza ukakutana na binti, unamuuliza wewe binti, inakuwaje? Yaani wewe mbona ni muuni kabisa? Unamshauri yule binti, anakwambia fuata yako, anatembea na watu kabisa hadi 7 hadi 10. Unamuuliza wewe unawezaje kufanya hivi? Anakwambia hebu achana na mimi, achana na mimi. Ndani yake kuna nini? Kuna wapangaji. Unamshauri kabisa, wewe hebu tulia, anakwambia achana na mimi. Biblia inasema yule mtu kwenye kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza na kuendelea, makao yake yalikuwa ni makaburi, akawa akijikatakata kwa mawe. Ikafikia hatua akasema ni yule kaka kichaa yule. Unajua kuona mtu anafika sehemu anaiba, anakamatwa, anapigwa, alafu anasema jamani, sameheni mimi sirudii tena. Baada ya siku mbili tatu bado ana nundu, anamnyemelea kuku wa mtu, anaiba, anakamatwa tena, anapigwa tena, anapigwa, anasema jamani, mimi nimesema sirudii tena. Baada ya siku mbili tatu tena unamshangaa anachechemea tena, anaangalia sehemu ya kwenda kuiba tena. Unadhani kitu cha kawaida? Kuna wapangaji ndani ya mtu. Tatizo la kiroho halihitaji matibabu ya kimwili. Tatizo la kiroho linahitaji matibabu ya kiroho, linahitaji daktari wa kiroho katika jina la Yesu. Watu wengi